Ya kuchangia, lakini kwanza niseme kwamba naipongeza serikali na naunga mkono hoja, lakini na maboresho machache ambayo ningeshauri serikali iweze kuyafikiria ili yaweze kuingia katika finance bill ya mwaka huu. Lakini la jumla, Mheshimiwa Naibu Spika, nitaka niiombe serikali kwa dhati. Mpaka leo wanunuzi wa pamba hawajaingia kununua zao la pamba katika maeneo yetu. Ningeomba zichukuliwe hatua za haraka sana. Lakini vile vile ningeshauri serikali utaratibu wa kisheria, na mimi ninaamini sheria zinavyotungwa ni kwa ajili ya kumtumikia mwanadamu na wala sio mwanadamu kuwa mtumwa wa sheria. Kama sheria haiko practical katika mazingira halisi, ningeshauri itazamwe. Mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, bei ya pamba inakuwa determined na bei ya soko la dunia. Tumetangaza bei ya 1200, lakini kwa utaratibu ni kwamba pamba hizi zinatakiwa zinunuliwe kupitia AMCOS. Pale kwenye AMCOS, pamba inapowekwa katika godauni, ni mnunuzi ndio mwenye gharama ya kubeba ile pamba kurudi nayo kiwandani kwake. Kwa hiyo kuna additional cost ya transportation, kuna 3% ya sesi, kwa hiyo bei ya mnunuzi inazidi 1200. Kwa hiyo wanunuzi wengi hawaendi, na serikali imeonyesha nia ya kutoa guarantee kwa wanunuzi katika financial institution. Financial institution ikiangalia contract ambazo wanunuzi wanazo, inaona kuna riski ya mnunuzi huyu atakwenda kukutana na hasara sokoni. Kwa hiyo naomba niwashauri ule utaratibu wa kulazimisha ma-DC kuwalazimisha wanunuzi wa pamba kununua pamba kupitia AMCOS, ninaomba Wizara ya Kilimo na serikali itoe relief, wakulima wapeleke moja kwa moja kwa wanunuzi, kwa sababu itampunguzia gharama ya transportation huyu mnunuzi. Hii imetokea maeneo ya Bariadi, wakulima walianza kuuza pamba kwenye ginnery, DC akatoa amri ya kumzuia mnunuzi asinunue. Matokeo yake pamba imebaki mikononi mwa wakulima. Kwa hiyo ninawaomba serikali tutafute intervention ya haraka, futeni shilingi 100 ya bodi ili bei ya pamba iweze kuwa affordable kwa mnunuzi kununua. Kwa hili lilikuwa la jumla. Mheshimiwa Naibu Spika, niende moja kwa moja kwenye hoja iliyoko mbele yetu. Serikali imefanya effort kubwa sana kutaka kufanya reforms na harmonization mbalimbali, lakini naomba nitoe ushauri. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa kumekuwa na hoja ya pedi muda mrefu sana. Kuna measure inatajwa katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri ambayo imetolewa kwa ajili ya diapers, kwamba tuna kwenye ushuru wa forodha tuna exemption inasema kwamba kupunguza ushuru wa forodha kutoka 10% hadi 0% kwenye malighafi ya kutengeneza taulo za watoto, baby diapers. Ninawaomba serikali wekeni hapa na pedi ili i accommodate two products. Ipo hoja ya serikali kwamba measure hii imekuwepo huko nyuma, lakini hatukuona efficiency ya measure hii ikionyesha uwezekano wa bidhaa hii kuwa affordable. Inawezekana kuna matatizo ya kiutawala, lakini tunawaomba mweke clarity hapa, itamke kabisa taulo za kina mama na taulo za watoto. Jambo la pili ambalo nitaka nishauri Mheshimiwa Naibu Spika ni serikali tumeamua kuwekeza kwenye airline. Leo tunawekeza katika airline industry na tumetoa measure ya kutoa exemption kwenye lubricants. Ninawaomba serikali mwende hatua ya mbele, na nawashukuru mmetoa clarification ya local operators, mmeweka wazi kwamba local air transporters. Ninawaomba ondoeni kodi ya withholding ya 10% pale ambapo mfanyabiashara anapoamua kununua ndege, kwa sababu private sector hawanunui ndege kwa cash, wananunua ndege kwa credit. Kwa hiyo anaponunua ndege ile kwa credit, ile down payment anayolipa kwa mujibu wa sheria zetu anatakiwa alipe 10% withholding tax. Ninawashauri futeni hii. Mmefanya effort ya kuweka exemption kwenye lubricants, Na ninafahamu mmefanya effort ya kuweka exemption ya VAT kwenye insurance na spare parts za airline. Na waomba sana muweke exemption ya kuremove withholding tax on repayment of principal payment on purchase of aircraft. Hii itatusaidia sisi ku attract a lot of investors kuja kwenye sekta ya ndege katika nchi yetu, na wafanyabiashara wa ndege watakuja hapa kuwekeza, kuwe na linkage kati ya Air Tanzania investment na hizi ndege ndogo ndogo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitoe ushauri kwenye swala la ngozi. Ameliongea Mheshimiwa Njeza. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ya ngozi ina mzalishaji wa ngozi ambaye ni mfugaji na mfanyabiashara wa kuchinja mifugo, lakini ina trader, lakini ina processor. Na hawa processors wamegawanyika sehemu mbili, Mheshimiwa Naibu Spika. Kuna processor aliyoko katika level ya kwanza anayeproduce wet blue, lakini kuna anayeproduce crust na anayeproduce finished goods. Ushauri wangu, kwa kuwa sisi hatuko kwenye kijiji, tuna compete na other players around the world. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa ya kikosi kazi cha Wizara ya Mifugo imesema wazi changamoto kwenye sekta ndogo ya ngozi ni mbili. Moja ni export levy ambayo tunaiweka kwenye 10% ya wet blue. Matokeo yake viwanda vilivyoko ambavyo ni viwanda 7 katika nchi yetu haviwezi kununua ngozi hizi kutoka kwa wakulima kwa sababu ngozi haziuziki nje. Ninawaomba serikali, waiteni wenye viwanda, sainisheni nao performance agreement, muwasimamie waweze kununua ngozi, tuweze kuprocess ngozi hii na kuadd value ili tuweze kwenda level ya crust, tuweze kwenda level ya finished goods. Mheshimiwa Naibu Spika, niipongeze serikali kwa kuondoa kodi ya excise duty mliopunguza kwenye mazao yanayotokana na mvinyo unaotengenezwa na ndizi na vitu vingine. Ushauri, extend hii dockets, muongeze na mazao na mvinyo unaotokana na zabibu. Mheshimiwa Naibu Spika, zabibu inachajiwa shilingi 200, shilingi 200 pa kilo. Tumepropose shilingi 60 kwenye mvinyo unaotokana na mazao yanayotengenezwa na ndizi. Nini ushauri wangu? Tanzania ni mkoa wa Dodoma ndio tunazalisha zabibu. Zabibu ina changamoto ya vifungashio, kwamba kwa kuwa vifungashio vyote tuna import, mprosesa wa mvinyo unaotokana na zabibu anakuwa not competitive outside mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo mkiongeza hii docket tukampa na yeye incentive ya shilingi 61, na mimi ni muombe waziri wa fedha dada yangu Ashatu ambaye yuko hapa kwa niaba ya waziri wa fedha, kwenye mpango tunatenga 10 billion kwa ajili ya ngozi. Ushauri wangu, allocate hizo 10 billion kwenye zabibu ili tuweze kupanua sekta ndogo ya zabibu, wakulima walioko Dodoma waweze kufaidika. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, niwaombe sekta ya kilimo ndio imeajiri Watanzania wengi. Ninawaomba sana, pendekezo ambalo tumelitoa kwenye kamati na wadau wamekuja nalo la kuomba exemption ya VAT kwenye vifungashi, kwenye grain drying equipment. Kwenye sheria mmesema kwamba for a person engaged on agriculture, yani yule mkulima wa Nzega ndio anunue hiyo equipment. Nawaomba ongezeni for a person engaged on agriculture and the dealers and agents, kwa sababu wanaoimport hivi vifaa sio mkulima wa Nzega.
Asante sana Mheshimiwa Bashe, nadhani hoja yako imeeleweka. Asante sana.
Global Education Link kwa niaba ya Jinju Medical University kilichopo China wanakutangazia nafasi za masomo katika fani za afya kwa ngazi ya degree. Kwa ushauri na udahili, tembelea ofisi zetu makao makuu Dar es Salaam na katika matawi yetu yaliyoko Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya.